Mamlaka ya Maabara ya Serikali inatoa huduma ya uchunguzi wa kimaabara, hususani kwa siku ya leo tuko kwa ajili ya kusaidiana na hawa wanaotengeneza dawa asili zinazotokana na mimea. Mkemia mkuu wa serikali anawasaidia hawa watengeneza dawa za asili kutambua kwanza ile mimea wanayotumia kama ina kemikali dawa, lakini pia kuangalia kama kuna kemikali sumu, kwa sababu mimea ipo ya jamii ya sumu, ipo jamii ya dawa.
Sasa mganga yuko huko Simiyu, anafikaje huko kwenye mkemia mkuu wa serikali na kujua mzizi huu una sumu usitumike kama dawa kwa mteja?
Tumeweza kutanua huduma kuzipeleka mpaka kwenye kanda. Sasa hivi tuna kanda 6, kuna kanda ya Ziwa ambapo makao makuu yako hapa ofisi ya Sekou Toure, lakini pia ukiwa na changamoto yoyote akitupigia simu tuna uwezo wa kumfuata pale alipo.
Na mwamko wa hawa wataalamu wa tiba asili kuja maabara kuangalia kemikali za
kwa kiwango kikubwa sana, hasa kipindi cha corona tulipokea sampuli nyingi sana, lakini pia tuliweza kufanya mafunzo na hao watu kupitia chama chao cha UWAWATA taifa ambao tulifanyia Kibaigwa kwa uwanja wa Asante sana.
Asante.
Kwa majina naitwa John Wanjala Faustini, ni meneja wa kanda ya Ziwa, mamlaka ya maabara ya mkemia mkuu wa serikali. Tuko katika viwanja vya Furahisha ambayo ni katika maadhimisho ya dawa asili ya Mwafrika. Mkemia mkuu, wajibu wetu mkubwa ni kuangalia usalama wa hizi dawa tunazozitumia. Tunazitumia kwa mazingira yapi? Kwamba mimea, tunaposema dawa asili ya Mwafrika zaidi kwa mkemia mkuu ni ile inayotokana na asili ya mimea. Kwa hiyo dawa zinazotengenezwa kwa mimea, mimea iko ya aina mbili. Kuna itengeneza mimea sumu, lakini nyingine kuna mimea dawa. Kwa hiyo mkemia mkuu kazi yake ni kuangalia viambata vilivyoko kwenye hiyo mimea, kwamba hii mimea inayotengeneza dawa ina kemikali sumu au ina kemikali dawa. Ile ambayo ina kemikali dawa ndio tunaipendekeza itumike, lakini zaidi ya pale, kabla ya kufanya uchunguzi, tunafanya mawasiliano na Baraza la Tiba Asili ambao ndio wasajili wa hizi dawa. Kwa hiyo wanamuelekeza mkemia mkuu tusaidie kuangalia ubora na usalama wa hizi dawa. Kwa mkemia mkuu atafanya vipimo na hati za uchunguzi anazozitoa mkemia mkuu ndizo zinaenda Baraza la Tiba Asili kwenda kufanya usajili wa ile dawa husika. Uchunguzi tunaufanyaje? Mtengeneza mganga asili anapotengeneza dawa yake akileta kwetu, anaandika maombi na kutuelekeza anataka yale ule uchunguzi aufanyie kazi gani. Kama ni kwa ajili ya usajili, basi tutafata ile miongozo ya usajili wa dawa asili na kuangalia vile vipimo vinavyotakikana. Tutaangalia kwanza huu mmea aliyoutumia una kemikali dawa. Baada ya pale tutaangalia, je, huu mmea ndani yake pia kuna kemikali sumu? Baada ya hapo tutaangalia mazingira aliyoyatengenezea yeye. Ametengeneza mazingira salama ambayo kwamba mtumiaji atakapoenda kutumia asipate madhara mengine yatakayosababishwa na hii dawa zaidi ya kumtibu au kuitumia kama virutubisho vya mwili. Kwa mpaka sasa tuna dawa nyingi sana. Tangu kile kipindi cha corona, hasa kipindi hicho tulipata dawa nyingi sana za dawa asili. Ni zaidi ya hata 2000 tumeshavuka, na ambazo zote zimesajiliwa na Baraza la Tiba Asili. Kwa dawa zote ambazo zimesajiliwa na Baraza la Tiba Asili zimepita mikononi mwa mkemia mkuu wa serikali kwa ajili ya uchunguzi wa kimaabara.
Langu moja, kuna baadhi ya watoa huduma ambao hawajasajili dawa na ndizo zinachafua tasnia ya tiba asili. Ninyi kama ofisi ya mkemia mnafanya nini sasa ili kuhakikisha kwamba tiba hii inaendelea kuwa na heshima kwa Tanzania?
Tunatoa mafunzo. Tuna wanachama chao kinaitwa WAWATA. Mwaka jana tumefanya mafunzo ya kitaifa Kibaigwa kwenye ofisi yao kuu pale Kibaigwa Dodoma. Lakini mwaka huu tumepanga kufanya na UWAWATA kanda ya Ziwa. Nafanya mawasiliano na wale viongozi wa UWAWATA ili kuweza kujua modality ya kuweza kwa kupata wote wa kukusanya, tupate darasa ambalo litakuwa ni endelevu na kuwasaidia hao watengenezaji. Lakini pia tunawasisitiza ni namna gani ya kusindika zile dawa, packaging, yani vifungashio vinavyotumika. Kuna changamoto zimekuwepo.
Wanafunga kwenye vifungashio vilivyokuwa vimefunga dawa za viwandani. Sasa ile ukienda kuchunguza unakuta kuna viambata vya dawa za viwandani. Sasa ile sio dawa asili tena. Ni changamoto hiyo. Kwa hiyo tumekuwa tukiwapa elimu hiyo watumie vifungashio ambavyo si vifungashio vya vitu vingine, ile vifungashio maalum kwa ajili zile dawa ambazo wanazitengeneza wao.
Langu fupi tena, wengine pia wataongezea. Maonesho haya ninyi pia yanawapa picha gani sasa kwenye tasnia nzima ya tiba asili na tiba mbadala?
Maonesho haya yanatupa mwitikio kwamba kwa mfano hapa kuwepo kwetu hapa tuko floor moja na hawa watu wametembelea hapa nyingi, na wengi wao wanakuja kuuliza taratibu za namna ya kuja kupata huduma ya kupima hizi dawa. Kwa hiyo tutaendelea kuwaelimisha, lakini pia tutawatembelea kwenye mabanda yao moja baada ya jingine ili tuwapa elimu zaidi, kwa sababu sio wote watapata nafasi ya kufika hapa kwetu.